Wakorintho wa kwanza 14 yote humo ndani alikuwa akitaja pia fasiri ya lugha. Yaani ukisoma eh? Nirudie. Ah, sorry. Ndio sababu kila mahali Paulo ametaja lugha kwenye First Corinthians chapter 12 yote, First Corinthians chapter 14 yote alikuwa akitaja pia fasiri ya lugha. Yaani ukisoma First Corinthians yote, First Corinthians chapter 12 yote, First Corinthians chapter 14 yote, mahali popote Paulo anataja lugha huwa asahau neno fasiri. Haleluya. Akitaja lugha anaongeza, utakuta neno fasiri linaapia pale. So msisitizo wa Paulo ni mtu akinena kwa lugha anafaa elewe kuna fasiri ya lugha. Haleluya. So wacha tuone mifano kwa haraka. First Corinthians chapter 12 verse 10. First Corinthians chapter 12 verse 10.
Korintho wa kwanza 12 mstari wa 10.
Ehe.
Sema na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Akitaja aina za lugha, alitaja na nini? First Corinthians chapter 14 verse 5.
14 mstari wa 5. Nami nataka ninyi nyote mnena kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Neno kuhutubu pale ndio kutoa fasiri ya kila ambacho umenena. Munene zaidi sana muhutubu, zaidi sana mufasiri. Haleluya. 28 nini 26.
Mstari wa 26 wa hiyo 14 anasema, basi ndugu, imekuwaje kutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Ana lugha. So lugha mpaka fasiri ifuate. Haleluya. 27.
Mstari 27, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri.
Anaacha fasiri kweli? Mahali popote anazungumzia tongues kuna interpretation. First Corinthians chapter 12 31.
12 mstari wa 31, lakini sana karama zilizokuu.
Hebu rudia sana.
12, Wakorintho wa kwanza 12 31, sema takeni sana karama, takeni
31. Ona, kuna neno takeni sana. Ehe.
karama zilizokuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Eh. Aya ya Paulo. Hata Matthew ameshawahi fundisha njia iliyo bora. Aya, amefundisha. Yaani kama uko kwa mitandao unalala usingizi tu. Si nitawafanyaje mimi hata. Yaani kama unaweza kuwa kwenye huduma na kabisa bado uko tu hivi. By the way, kama akina Sister Olivia, ningependa kama uko kwenye WhatsApp ningependa namba yako uingie kwenye makundi ya kanisa ya WhatsApps. Kuna mafundisho inakuwa pale. Mtu yote ambaye yuko kwenye groups mko Milton, wewe simu yako ni ya kukwarusa nafikiri. Bwana, unahitajika huko. Kama uko na simu ya kukwarusa unahitajika kuwa kwenye groups. Hallelujah. Glory to God. So, huwezi kuambia watu watake sana karama kama hawako katika uwezo wa kama sorry, ngoja tu kidogo. Huwezi kuambia watu watake karama kama yaani anasema takeni, sikuna hilo neno takeni sana. So huwezi ukaambia watu, hauwezi ukaambia watu watake sana karama kama hasiko kwenye uwezo wao, kama hawana hicho kitu. Anawaambia kwa sababu anajua wana hizo karama ndani yao. Wewe siwaambie wakati hawana. Anapowaambia anajua hawatatafuta, ni kitu ambacho tayari wako nacho. Haleluya.
Haleluya. Kuna neno zilizo kuu. KJV ametumia the best. Mniangalieni haraka haraka, is this true? Zilizo kuu, ni kweli? Soma kwa haraka dada, soma inasemaje?
Kiswahili inasema takeni sana karama zilizo kuu.
Si karama zilizo kuu.
Kuu.
KJV ametumia kani? The best. Hili neno the best kwa KJV ni neno Kreidon. Kreidon. Mtu anaweza kunisomea hilo neno? Aspell.
K for Kenya, R, E for elephant, I, double T, O, N.
Mtu anaweza kunisomea? Eh? Soma tu usijali. Hata ukipambanya pambanya hiyo si lugha yetu. Eh? Ni neno the best, si ndio? Zilizo kuu, si ndio? Eh? Linamaanisha better way to desire. Better way to desire. Anamaanisha uwe na shauku. Anamaanisha uwe na shauku ama kiu bora zaidi. Yaani uwe na shauku, uwe na kiu zaidi ndani yako. Anachosema kwenye muktadha ni hivi. Anachosema katika muktadha ni kwamba takeni sana kuwa na shauku au kiu. Takeni sana kuwa na shauku au kiu. Takeni sana kuwa na shauku au kiu au tamaa. Takeni sana kuwa na tamaa ya kukua baraka kwa wengine. Hiyo ndio anamaanisha. Takeni sana kuwa na shauku kwa ajili ya kuwa baraka kwa wengine. Na hii kitu nashindanga nikisema kanisani. Nasema hivi, huo huo mstari ambao tumeusoma. 1 Corinthians chapter 12 verse 31. Kila ambacho anasema takeni sana ni kuwa na ile shauku ya kutaka kuwa baraka kwa watu wengine. Watu gani? Kanisani. Haleluya. Takeni sana kuwa baraka kwa wengine. Utake au uwe na shauku ya kumfaidia mwingine au wengine. Hicho ndio anamaanisha takeni, kuweni na ile kiu, kuwa na tamanio, kuwa na shauku ya kutaka kuwafaidi wengine, ya kutaka kuwa baraka kwa wengine. Glory to God. So si takeni sana karama. Karama unazo. Karama tayari unazo. Kila unataka sana ni shauku ya kuwajenga wengine. Na hichi wanasema usipende tu kuja kufanya kiti iwe moto. Hello, it's very dangerous. Wewe kazi yako ukiingia kanisani, unajua kanisa ni familia bado. Wewe ukiingia kanisani wakimaliza, unatafuta kwenye mkopa huko. Biblia umerudisha, kila kitu umerudisha. Kwanza hata before tu uliona masaa imeenda, pastor anachelewa kumaliza ibada, ulikunja Biblia ukaweka tayari kwa mfuko. Akipika maombi ya mwisho. 1, 2, 3. Tukiangalia aidha tunataka kukawa lollipop. Hauko? Wewe ulishaenda. Si vizuri. Ni vizuri baada ikiisha semesana na watu. Kwa tamani kuwa baraka, enda kwa ndugu, mshirikishe wiki limekuaje. Kuna kitu Bwana anasema kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Bali baada inaisha umechukua mfuko bururu. Tuko hapa na Joshua Matthew, ameenda wapi? Nilikuwa nataka kuongelesha fulani, alishaenda tayari. What about kuna jambo nilikuwa nikuelezee katika mambo ya roho ambalo singesema mbele ya watu. Na nilisahau kuambia usiende ungoje, na wewe umeondoka. Kutaka aje? Si ndio Matthew? Ibada ikisha salamia, jaribu kusalamia watu wawili watatu. Make sure unasalamia watu, julieni hali.
Kusalimia mwingine akasema, "Wow, umefanya vizuri. Nasikia ndani ya moyo wangu nikubariki na 500 hapa." Yenye ungepata. Milton. Ibada imeisha, unatafutwa huko. Ki Milton yafanyangi wanakaa kidogo. Kuna vikundi viko hapa. Ibada imeisha, umeondoka. Hata huko kwenye vikundi, hauko kwenye vitabu hapa, hata hujawahi uliza rent huwa mnalipaje? Nataka hata mimi mniweke kwenye list. Nasikianga mkitaja vitabu vitabu na mimi nitakaa wapi?
Hawa watu wanaambiwa waonwe, wanaonwa aje?
Eh? Watu ambao tunasikia ni waonwe kivipi? Sana ndio nasikia hizi habari. Haya, wewe ukuange mwepesi wa kutoroka tu. Siku moja utaenda hivyo. Alafu kuna mtu tu alikuwa kwenye ziara zake anatembea. Alafu akafika hapa akasikia tu ndani ya moyo wake, bariki hao watu. Yaani jamaa anajiweza vizuri. Hawa kuja, mmemaliza ibada eh. Mmefanya vizuri, mmetuombea, yes. Tunaombea hata wengine wenye hatuwajui. Mko wangapi? Hesabu, hesabu. Nasema nasikia ndani ya moyo wangu niwabariki. Thao 5, thao 5, thao 5, thao 5. Wewe ulienda. Wewe unafikiria utakuwa kwa hesabu? Wewe utasikia tu wa jamaa bana. Kwani hujawahi sikia watu walienda, wengine wakabaki, wale walibaki, mmoja wao akaangalia akasema, hata tumekaa hapa sana. Soda moja kubwa, soda moja kubwa, soda moja kubwa. Wewe huko kwenye hesabu si ulienda mbio? Yeah. Baadaye mnaweza kuwa mmetoka, alafu mtu akashikwa tu moyo wake, akaguswa. Akasema, by the way, tuko wangapi hapa? Na mara mingi Joshua amenunua soda tukikunywa huko, wengine kama mmeenda. Tukiwa hapo. Leo nimeipa siri, poleni. Mara nyingi amekuwa mmeenda. Sasa tuko hapo, sisi tumepaki. Maji si ulikuwa unashuhudia. Takunywa soda na keki. Sasa kwa wakati mwingine ibada ikiisha, wacha kuwa mwepesi wa kutoroka. Hata watoto wanatutabisha wakati mwingine. Hesabu ikichukuliwa wengine hawakuwa. Saa ile sasa ndio wao wanaanza kutokea mmoja mmoja. Sasa baba amenunuliwa soda ama mama amenunuliwa soda, amejipima angalau atulize kiu. Inabidi sasa mtoto ndiye atakunywa soda. Hamjashuhudia hii mambo? Alafu sasa, lakini hesabu ikichukuliwa hawataki kukaa kanisani. Vuu, kwa nyumba. Tutahamia mbali, kina Iso, tutahamia mbali, mtashangaa. Tutahamia mbali, tujue ni wapi mtakuwa mnakimbia haraka kwa nyumba. So, taka sana kuwa na shauku ya kufanya nini? Kuwa baraka kwa wengine. Kuwafaidia wengine. Ama kulifaidia kanisa. Ndio sababu anasema ninawaonyesha njia iliyo bora. Njia ipi iliyo bora? Ameonyesha njia ya upendo. Njia iliyo bora ni njia iliyo ya upendo, ama ni upendo. Haleluya. Njia iliyo bora ndio hiyo ameanza. Hebu tusomee 1 Corinthians chapter 13. Ona. Tulisoma wapi? Ilikuwa 1 Corinthians ya kwanza, ilikuwa 1 Corinthians chapter 12 30.
1.
Ndio kipengele cha mwisho huko, si ndio?
Yeah.
So njia iliyo bora anaanza kuelezea chapter 13. Anaanzaje?
Anasema, ijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo.
Kama sina nini?
Upendo.
So njia iliyo bora ni nini? Upendo. Anasemaje?
Nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Yes. Yaani hata kama utanena kwa lugha, ufasiri lugha, haya yote kama utayafanya nje ya msukumo, kinachokusukuma kufanya nini? Paulo anasema taka kuwa na shauku ya kutaka kuwa baraka, ya kutamani sana kuwahudumia wengine. Haleluya. Njia iliyo bora ni upendo. Kazi ya upendo ni nini? Unakusukuma kuwafikia wengine, kufikia uhitaji wengine, kuwaletea maongozi. Haleluya. Glory to God.
1 Corinthians chapter 14 verse 1. 1 Corinthians chapter 14 verse 1.
Korintho wa kwanza 14:1. Nasema ufuateni upendo.
Ufuateni nini?
Upendo.
Yes. Ufuateni upendo. So mahitaji, soma tu mtu atajisomea. Ufuateni upendo. So mahitaji yanapata kufikiwa. Mahitaji yanapata kufikiwa kanisani. Watu wanapata maongozi kanisani. Wewe ukaanga kwa nyumba tu, ruka ruka ibada. Umekuja hii, hii ingine ukuji. Unaruka hii, hii ingine ukuji. Mimi sijui utapata aje maongozi. Utajengwaje? Utafaitiwaje? Kai, kai, kai. Wewe. Stamili. Unajua wewe kama ni mtu wa kurukaruka ibada mara mingi utakwama kimaisha. Kanisani utapata msaada, maongozi, nini cha kufanya. Aidha umekwama. Unajua unaweza kuwa ulikuwa unataka kufanya biashara. Una hela lakini hujui utafanya biashara gani. Ukaenda kanisani, mtu akanena kwa lugha, akafasiri, ukasikia anasema tunaye mtu hapa. Hana tayari na mtaji wa kufanya biashara, lakini anashindwa afanye biashara gani. Hili ndilo neno la Bwana kwa maisha yako. Si umeshaelekezwa, umeshajengwa, umeshapata nini cha kufanya. Haleluya. Uko hapa unafanya biashara kidogo, ulikuwa unatamani kuacha hizo biashara. Mtu akatoa unabii, akanena na akakuelekeza kwamba wewe ambao unataka kukata tamaa kwa ajili ya biashara, Mungu anasema sisitiza, endelea, usikate tamaa, utapata faida pale. Haleluya. Glory to God. Uko na shida kwenye ndoa, hamuelewani. Mtu ananena kwa lugha, hana fasiri, kinachotoka kinaenda direct kwa ndoa yako. Mama alikuwa anataka kukata tamaa toka kwenye ndoa. Unasikia unaambiwa kwamba usikate tamaa we mama ulioko hapa kwa sababu ya ndoa yako. Una machungu kwenye moyo wako kwa ajili ya mume wako. Baba anasema achilia machungu, tazame yeye. Kaa pale, hapo hapo ndio baraka ziko. Haleluya. Glory to God. Umeshapata maongozi. Lakini utakuja utafutwe mpaka lini? Na mnajua wengine hatujui kwao. Hamjai hata kutualika. Nitaambia tu bahati mbaya. Joshua tumeshaialikwa. Waambie sasa mmeingia kwa ofisi rasmi sasa. Angalau atafanya kitu. By the way, ona, unajua ningekuwa na mafuta kama watu wanaopenda kutumia olive oil at anointing. Leo nilikuwa niwamwagie nini? Mafuta. Yeah. Na ingekuwa kanisa lingine hata sherehe ingefanywa hapa kubwa sana. Leo tungekula keki hapa na soda nyingi mbili mbili. Wametiwa wakfu kumtumikia Bwana. Haleluya. Glory to God. Ndio sababu hata hamkushangilia vizuri. Mnafaa muwashangilie, muwainue juu. Wewe unafikiria ni mchezo kuitwa kufanyia kumtumikia Mungu? Mimi najua maombi yenye nimefanyia hawa hata mbingu zimeshuhudia. Hata wakitoka hapa waenda Amerika wakutane na nabii, haki atawaambia nyinyi mliombewa siku fulani. Mliwekewa mikono. Kuna siku moja nikihamia kwa nyumba Kangemi, tulikuwa tumebadilisha nyumba. So tukaalika pastor wetu ambaye alikuwa anatulea akuje tukiingia kwa hiyo nyumba atuombee. So pastor akakuja akaomba. Akamaliza akaenda. So kuna wakati nikakutana, kuna nabii ambaye alikuwa akikuja kututembelea kanisani kwetu kutufundisha pia. So siku moja akajikuta kwa nyumba yangu. Alipoingia kwa hiyo nyumba, unajua aliniambiaje? Ningeomba. Unajua kuna maombi ile ya kawaida umeingia kwa nyumba, si ndio? Lakini kuna maombi. So alipoangalia katika ulimwengu wa roho anasema hii nyumba tayari ulishaombewa. Maanake imesha, acha nitumie hilo neno tu for now ndio unielewe. Yaani kama kusema imeshafanyiwa wakfu tayari. Unanielewa? Maana kama ameangalia aone niliingia tu kwa hiyo nyumba bila mtumishi kuniombea, Hiyo siku ndio angeomba kwa ajili ya hiyo nyumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hawa hata wakienda mahali popote, mwenye tu atakuja waambie kujeni wamwagie mafuta mwanze huduma ni yule ambaye hajaona. Maana pia mtu anaweza kosa kuona. Haleluya. Lakini yule ambaye anaona atawaambia naona mkono wa Bwana uko juu yenu. Kuna alama tayari mmeshatiwa. Haleluya. Glory to God. Simpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ni watumishi wetu kabisa. So mfuateni upendo. So mahitaji yanapata kufikiwa kanisani. Maongozi ama mtu anapokuwa ameongea kwa lugha na kufasiri hiyo lugha, anaposema tu kwa lugha peke yake hajachenga mtu. Hajachenga mtu. Atakapofasiri hiyo lugha, kuna kuchenga, kuna maongozi itatokea pale. Kuna kutiwa moyo, kuna kufarijika. Haleluya. Haleluya. Hivyo neno kuu, turudi pale 1 Corinthians chapter 12 31. Kuna hilo neno takeni nini? Takeni karama zilizo, anamaanisha takeni kubariki. Takeni sana kubariki. Takeni sana kulifaitia kanisa. Haleluya. Takeni sana kulifaitia kanisa. Kuwa na shauku ya kuwajenga wengine. Kuwa na shauku ya kuwajenga wengine. Kuwa na shauku ya kufikia mahitaji ya wengine. Kuwa na shauku ya kufikia mahitaji ya wengine. Ndio neno masaidiano na maongozi. Ndio neno masaidiano na maongozi lilitokea. Takeni sana kuwasaidia wengine, kuwajenga, kuwafaiti, kufaiti kanisa. Haleluya. Ndio hayo maneno mawili, masaidiano na maongozi. Kuwa na shauku ya kutoa maongozi kwa wengine. Tukuwa na ile shauku ya kutoa maongozi kwa wengine. Kuwa na shauku ya kuleta maelekezo kwa wengine. Kuwa na shauku ya kuwatia watu moyo kanisani. Sister Karo mara zote akija hapa anaambia Moka ni sitawahi wacha kukwambia. Nitakwambia hata leo. Halafu anamwambia. Huwa amwambii. Hello Sister Rose. Ona, ukitaka kukua, taka sana ibada isiishe kama hujakujako hapa mbele usalimia watu. Sasa hivi unakuja kuwasalimia unakuta neno linatondoka. Unasikia neno linatondoka, unamtia mtu moyo. Hata kama hujafika hapa mbele, taka sana ibada ikiisha, jishughulishe kukutana na mtu. Nikiangalia kuanzia kwa huyu data nimalizia hapa. Kuna siwezi kosa neno la kuambia mtu hapa, ambalo ni la kwake kwenye maisha yake. Haleluya. Kuwa na shauku ya kufikia mahitaji ya wengine. Toa maelekezo. Katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 14 verse 1, in 1 Corinthians chapter 14 verse 1, Paulo anafundisha kwamba Luka, hebu nisomee tena 1 Corinthians 14:1.
Nasema fuateni upendo na kutaka sana karama za Roho,
Fuateni upendo lakini zaidi
mpate kuhutubu.
kwamba mpate kuhutubu. Zaidi mpate nini? So andika hivi, Paulo anafundisha kwamba in 1 Corinthians chapter 14 verse 1, Paulo anafundisha kwamba Luka plus fasiri ya Luka ni sawasawa na unabii ama kuhutubu. Luka plus fasiri ya Luka ni sawasawa na unabii au ni sawasawa na hilo neno kuhutubu. Neno kuhutubu, KJV anatumia neno to prophecy, prophesy, kutoa unabii. So mtu anayenena kwa Luka si bora kuliko anayehutubu. Mtu anayenena kwa Luka si bora kuliko mtu anayehutubu. Mtu anayenena kwa Luka si bora kuliko anayehutubu, isipokuwa amefasiri. Mtu anakuwa bora zaidi kwa sababu ametoa fasiri ya Luka. Mtu ananena kwa Luka ama mtu anayenena kwa Luka na kufasiri ni sawa na kutoa unabii.
Mtu anayenena kwa lugha alafu anafasiri ni sawasawa na kusema fulani alitoa unabii. Haleluya. Alifaidia kanisa, alijenga kanisa. Mwaka mtu akinena kwa lugha alafu afasiri ni sawasawa na kusema huyo mtu amefanya nini? Eh? Narudia. Nimesema hivi. Mtu akinena kwa lugha alafu afasiri. Lugha plus kufasiri. Tulisema inasalisha nini? Unabii. Tuko pamoja? So mtu akinena kwa lugha afasiri ni sawa sawa na kusema amefanya nini? Ameprophesy. Haleluya. Si mimi nafundisha, ni Paulo anatufundisha hivyo. So manake ule unabii kazi yake ni kujenga nini? Kanisa ama kulifaidia kanisa. Hivyo ukuu au ubora, ukuu au ubora uko katika kuwajenga wengine. Ukuu, takeni sana karama zilizo kuu, si ndio? Ama ilisemaje bwana msomaji wetu? Ilisema takeni sana
Karama za rohoni, lakini zaidi zaidi kwamba
Kuna mahali tulisoma kuu.
Aha, mstari wa 31, takeni sana karama zilizo kuu.
Yes. Au ubora. So ukuu au ubora uko katika kuwajenga wengine au kanisa, uko katika kuwajenga wengine, kuwajenga wengine. Au tunaweza tukasema ukuu au ubora zaidi ama ubora ni kwamba kanisa limeelewa. Kanisa limeelewa katika lugha ambayo ilinenwa. Ulinena kwa lugha, wameelewa maana umetoa fasiri. Ni ukuu, ubora. Ndio sababu ametumia lile neno 1 Corinthians chapter 14 verse 5. Soma. 1 Corinthians chapter 14 verse 5.
Mstari wa 5, na nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, wanene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
Anasema watu wote wafanye nini? Zaidi sana. Ni kama kusema bora zaidi. Mpaka kufanya nini?
Aha, maana yeye ahutubuye
Yeye ahutubuye, yeye atoaye unabii, yeye atafsirie lugha.
ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Neno ukuu, neno ukuu ndio hilo anaelezea, ni umenena ukuu uko kwa wewe kufasiri. Si kwamba wewe ni mkubwa sana kuliko yule ambaye hakufasiri. Ukuu uko kwenye kitendo, uko kwenye fasiri ambayo ulitoa. So ukuu ndio hilo sasa. Ukuu uko katika hilo neno anayehutubu. Anayehutubu anawajenga ama anaimarisha kanisa. Anayehutubu anaimarisha kanisa. So lengo la fasiri ya lugha anasema ni kanisa lipate kufanya nini? Kujengwa. So anayefasiri anaitwa mkuu kwa sababu ya kufasiri. Kitendo hicho cha kufasiri ndio sababu anaitwa ni mkuu zaidi kuliko yule anenaye tu. Haleluya. So ukuu hauko kwamba mmoja akinena kwa lugha ni mdogo. Hauko kuelezea mdogo na mkubwa. Iko kuelezea kwa kila ambacho amefanya zaidi, amefanya kazi zaidi. 1 Corinthians chapter 12:31. Rudi hapo kwa haraka, nataka tumalize.
Mstari wa 31, takeni sana karama zilizo kuu.
Takeni sana karama zilizo kuu, kuu, kuu. Anaelezea kwamba wakati karama hizi ziko katika utendaji, waamini wanafaidiwa. Hicho ndio anaeleza kwamba wakati hizi karama ziko katika utendaji, waamini wanafaidiwa. Wakati karama zinaza hapa, kila mtu anafaa hudumu katika karama za Roho ili kanisa lipate kufaidiwa. Wakati karama ziko katika utendaji, kanisa linajengwa. Kwa muktadha wa 1 Corinthians chapter 14 from verse 1, alipokuwa anaongelea hili, alikuwa anaongelea karama za kunena, karama za kunena au matamshi. Kuna karama za kunena, ndio hizo hizo tunaziita karama za matamshi. Naweza kuta mwalimu mwingine anahubiri karama za matamshi. Karama za matamshi ndio hizo karama za kunena. Anaongelea ndimi au kunena kwa lugha na fasiri ya lugha au unabii. Hizo vitu vitatu kwenye muktadha wa 1 Corinthians chapter 14 anapoongelea hili, so alikuwa anaongelea nini? Karama za kunena, au unaweza sema karama za matamshi, akiongelea ndimi au kunena kwa lugha au fasiri na unabii. Haleluya. 1 Corinthians chapter 12. Kimbia hapo haraka kidogo. 1 Corinthians chapter 12 28.
Mstari 28. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
30.
Mstari wa 30. Wote wana karama za kuponya wagonjwa, wote wanena kwa lugha, wote wafasiri.
14:9. 1 Corinthians chapter 14:9.
Mstari wa 9 anasema vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
Neno lililo dhahiri, msipotoa fasiri.
neno lile linenwalo litajulikanaje?
Litajulikanaje? Msipotoa fasiri, mlichonena kwa lugha kitajulikanaje? So lugha na fasiri ya lugha na unabii yote ni matamshi. Zinaitwa karama za matamshi. Lugha, fasiri na unabii vyote ni matamshi. Tunaita karama za matamshi. Na ni kupitia ufufio wa Roho. Ni kupitia ufufio wa Roho, ni kipawa katika Roho, ni uwezo katika Roho. Kupitia ufufio wa Roho, unafufiwa Roho, unafufiwa ndani yako. Ni kipawa katika Roho, ni uwezo katika Roho, ambapo zinahusishwa ama zinahusisha kusema katika Roho. Ukisikia sema katika Roho, mtu anasema, mtu anasema, mtu anasema kwa kinywa chake. Mtu anasema chini ya ushawishi wa Roho anayekaa ndani yake. So matamshi, nimesema lugha, fasiri na lugha, fasiri ya lugha na unabii vyote ni matamshi na vinatokana na ufifio wa Roho. Ni kipawa katika Roho, ama unaweza sema ni uwezo katika Roho, ama ni ushawishi, ni maneno ambayo unatamka chini ya ushawishi wa Roho anayekaa ndani yako. Roho anakuwa juu yako. Unafungua kinywa, Roho anakuwa juu yako. Unatamka maneno chini ya ushawishi wa Roho, mwongozo wa Roho. Haleluya. So kusema hivyo ni kwamba mwamini ana kipawa kimoja. Mwamini ana kipawa kimoja. Kipi? Roho wa Mungu ndani yake ni kipawa kimoja. Roho wa Mungu ndani yake ni kipawa kimoja. So Mungu ametoa zawadi. Ni Roho wa Mungu. Mungu ametoa zawadi kwetu. Zawadi gani? Ametupa Roho wake. Ni kipawa. Hata Shutia akifundisha asubuhi nafikiria kuna mahali amezungumzia kipawa hicho hicho. Kuna kipawa kama kimoja. Na katika kipawa hicho Roho, ama katika Roho huyo, au katika hicho kipawa kimoja ambacho ni Roho, ambacho kila mwamini anacho, ambaye ni Roho mmoja, tuna utofauti wote, tuna aina yote ya vipawa. Narudia kusema hivyo ni kwamba mwamini ana kipawa kimoja. Kipi? Roho wa Mungu ndani yake. Mungu ametoa zawadi ambaye ni Roho wake ndani yetu. So katika roho huyo, katika roho huyo aliyotolewa kwetu, au katika hicho kipawa ambacho ni Roho aliyotolewa kwetu, Roho mmoja yule, ambacho hicho kipawa kimoja, huyo Roho kila mwamini anacho. Kuna tofauti, kuna utofauti wote, au tuna aina zote za vipawa. Kuna utofauti wote wa karama, vipawa, au kuna aina zote za vipawa. Glory to God. Glory to God. So kama kipawa Roho aliye ndani yetu, kutokana kwa huyo Roho kuna vipawa vyote ndani yetu. Kuna utofauti wa vipawa. Vipawa vina hudumu tofauti tofauti. Haleluya. Kipawa cha kunena kwa lugha Hakimfaidi mtu, kinamfaidi mnenaji peke yake. Kipawa cha kufasiri sasa kitafaidi watu wengine. Haleluya. Sasa unaona vipawa ni vingi lakini ni tofauti tofauti. Kila kipawa kinahudumu kitu cha kwake. Ndio sababu anasema hivi. Ndio sababu anasema hivi. Sikio haliwezi sema mimi si wa mwili. Tuko pamoja? Roho, kipawa kimoja roho ni kama whole body, ni kama mwili. Nataka uwe makini pale. Roho ni kama mwili, kila kipawa cha roho. Viungo, sikio, mkono ndio zile karama ambazo ziko kwenye huo mwili ambayo ni roho. Sasa kila kipawa kinahudumiwa kupitia huduma, huduma tofauti tofauti. Mmoja atatoa kipawa cha miujiza ama kuponya wagonjwa. Haleluya. Mwingine atanena, atatoa unabii ama atafasiri. Mwingine anaweza nena asifasiri. Uone mwingine amesimama akasema alichokuwa anasema ndio hichi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So viungo, wacha niseme kipawa cha kunena kwa lugha ni sawa sawa na mdomo. Na kipawa cha kufasiri niseme ni sawa sawa na sikio. Sikio likisema si la mwili, wakati mdomo utaongea, sasa ni nini kitasikia? Si ni kweli? Ni nini kitasikia? So inamaanisha vipawa vinahudumiana. Yaani wakati nanena kwa lugha nahitaji masikio isikie. Ndio sababu kanisani nikinena kwa lugha nahitaji kipawa kingine kitokee, nikifanye kazi, kifasiri hiyo lugha. Haleluya. Kama ni miujiza the same, kama ni kuponya wagonjwa the same. Tuko pamoja? Kama ni kutoa neno la hekima, kama ni kutoa neno la maarifa, vinatakana, ni viungo. Glory to God. Glory to God. So vipawa vyote ni tisa. Vipawa vyote ni tisa. Sema ni tisa. Wewe kwa mwili una viungo vingapi? Umeshaihesabu viungo uko navyo kwa mwili? Uko na viungo vingapi kwa mwili? Na unajua kila kiungo kina kazi yake. Kazi ya mdomo ni kufanyaje? So kama utakosa hicho chakula ukikula kinafaa kikae tumboni. So kazi ya tumbo ni kuweka, si ndio? Alafu mashini si yake. So kama huna mahali hicho chakula uchafu utatokea kutakaaje? Maana sasa kama pande ya chakula uchafu kutokea itasema mimi si wa mwili, nimejitenga. Utajua hujui. Funga mapua sasa. Funga mapua, utumie mdomo peke yake. Kwa dakika 5. Itawezekana? Vipawa vyote tisa vinafaa vifanye kazi katika mwili. Tuko pamoja? Na vipawa vyote tisa kufanya kazi katika mwili huo vinahitaji nani watumie hivyo vipawa? Nani? So, takeni sana kuhudumu katika vipawa vya Roho. Ndio kanisa lifanywe nini? Lijengwe. Haleluya. So, vipawa vyote ni tisa ambapo mojawapo ni fasiri ya nini? Fasiri ya lugha. Nifumbilieni tu kidogo nimalize hapa penye pamebaki, tukija tuanze kitu kingine. Kaja tunaanza somehow late. So, vipawa vyote ni tisa ambapo mojawapo ni fasiri ya lugha ambayo kwayo waamini wanafikia mahitaji na kuongoza waamini wenzao ama waamini wenzio. Vipawa vyote.